Wa Ayoma TV, leo ilikuwa ni mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya Coastal Union na Azam FC, lakini Azam FC wamefanikiwa kushinda katika nafasi hiyo ya tatu wakimuondosha Coast kwa mikwaju ya penalti 4-3. Tupo na kocha hapa Shaban wa Coastal Union, atueleze tu maandalizi yalikuwaje. Walifanikiwa kwenda nusu fainali wakashindwa kutinga fainali. Leo ilikuwa ni mshindi wa tatu, nafasi pia hiyo wameipoteza. Vipi kwa upande wake imekuwaje? Kocha, habari yako?
Safi, vipi hali bwana?
Safi, pole ni kwa matokeo.
Tushapoa, hizo ndo mpira ulivyo. Tunashukuru kwanza pia tumemaliza salama, vijana wote wako vizuri. Lakini mimi niseme bahati nao wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira inachukua nafasi yake. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, lakini tulichokipata tunashukuru.
Kwanza vijana walionekana kudominate mchezo, kutafuta nafasi, lakini walishindwa kuzitumia. Unadhani pengine tatizo umeliona wapi, utaenda kulishughulikia mapema?
Ni kweli tumedominate mchezo na tumepoteza nafasi za wazi, lakini kwenye mpira hilo ni swala la kawaida. Lakini bado vile vile kuna changamoto ambayo tumeiona ya kupoteza nafasi, washambuliaji wetu hawakuwa makini, pengine tungeweza kushinda kabla ya kufikia hatua penalti, lakini mwisho wa siku tumeenda katika mikwaju ya penalti, na kama unavyojua penalti wakati mwingine hazina mwenyewe.
Kwa hiyo umeshatambua kabisa eneo la kwenda kufanyia kazi la kuanza nalo?
Of course tumeshatambua, tutajua tutaanzia wapi. Nafikiri mabadiliko yataonekana katika michezo ijayo.
Vipi michuano hii msimu huu imekuwa na ushindani wa kiasi gani kwa upande wako?
Michuano hii ilikuwa mizuri. Kwanza niwapongeze shirikisho la mpira na Azam kwa kuleta shindano hili katika sehemu moja. Watu walikuwa na ushindani, yaonekana vilabu vyote vilijiandaa vizuri, na nafikiri tu vijana wamepata kitu kupitia mashindano haya.
Kwa hivyo mtazidisha jitihada ili kujenga vipaji zaidi, kwa sababu pia Mwalimu Mgunda alisema kuna vijana amewaona watawapandisha kwenda juu.
Hilo ni jukumu letu, na hizi timu B zinatumia kama vitalu vya kusaidia timu kubwa. Nafikiri hilo litazingatiwa, itifaki itazingatiwa. Vijana wameonyesha wataweza kuja kutusaidia katika timu kubwa.
Shukrani sana.
Asante.